Mwana Has_Billion, na tumaini ya kwamba uko poa, yani ni mzima. Mambo mengine pia kama kawaida yamekuwa yakiendelea. Leo ni siku nyingine tena, sema another day kwa kizungu, ni siku nyingine tena. Sasa kutokea Konde Gang HQ, makao makuu ya Konde Gang, moja kati ya recording label ambazo zinapiga vizuri kwa Tanzania, tukiachana na masuala ya utimu na vitu vingine, kwa kiasi fulani hivi inabebwa na The Big Boss, namzungumzia Harmonize himself, ambaye ndo kila siku ya Mungu imekuwa ni fujo. Yani mitandaoni siku na mchana ni lazima uone like Harmonize leo asipokuja na hili atakuja na lile. Na juzi tumeona kwamba Harmonize amekuja na masuala ya nyimbo za dini zikatiki, Jenny Miso akampeleka mjini, na last time pia tukaona akaja pia na issue nyingine ambayo imekwenda kuwa parade kanisani ya Arusha. Bwana Jodevi amefanya kitu ambacho baadhi ya watumishi wakasema do, hii ni habari tofauti sana. So imekuwa ni moja kati ya story pia ambazo zimetrend. Lakini oyo ni kwamba nina bonge la liti ambalo nimepokea kutokea Konde Gang HQ. Wao wenyewe kabisa wameweza kuileta hapa, na nikasema pia sina budi kuweza kuisogeza kwa mwana Has_Billion aweze kutambua namna ambavyo Harmonize amejipanga kwa mwaka 2022, kuanza na mapinduzi ya idadi ya wasanii maarufu. Hao ni international artist, lakini sio international kutokea mbele ama nje ya mipaka ya Afrika. International artist kutokea hapa hapa East Africa, lakini pia na kutokea West Africa. Sijajua kama atatusogezea msanii yoyote kutokea bondeni, nazungumzia Afrika Kusini, I don't know, lakini ambacho nakijua for this time around ni kwamba tayari amesogeza wasanii wengi sana kwenye list ya wale ambao wataperform na kupanda jukwaa moja na yeye. Nazungumzia jukwaa ambalo limetengenezwa maeneo moja tu ya Tabata. Wale ambao wanafika maeneo ya Tabata, ninaposema Tabata shule huwa unaelewa. Sasa mimi naomba kwanza nikusogezee kwenye listi ya Watanzania ambao watapanda kwenye hilo jukwaa na wataperform. Kabla sijakupeleka kwenye hii list ambayo nimetumiwa, of course nadhani pia unaweza kuwa unaona. I know tuna shida kidogo ya kamera, haiko that way, haitoi kile kitu kikali sana kama ambavyo ningetamani iweze kuwa. Kutokea Tanzania East ama AfroEastCarnival ambayo itafanyika maeneo ya Tabata shule, ni kwamba Harmonize amenirushia hii ni list ya wasanii kutokea nchini Tanzania ambao watafanya kazi pamoja na yeye. Na kwa kwanza kabisa naomba nianze na wale ambao unawapenda zaidi, na pia nitasogea kwa wale ambao unawapenda zaidi. Hakuna ambaye apendwi hapa. Ninaye Lody Music. Nadhani Lody Music mnamfahamu vizuri, moja kati ya watu ambao wanatembea na moja kati ya nyimbo ambazo nasema ukiachwa achika. I don't wanna sing that. Lakini pia tunaye mzee wa Bwaxi, BWAX Bwaxi, na tunaye Baddest, moja kati ya watu ambao wanaimbaga mziki fulani hivi ambao unapendwa na vijana zaidi kuliko wazee. I don't know. Eti mzee wangu niambie, unapendaga mziki wa Baddest? Ninaye Kayumba pia, miongoni mwa Kayumba ni mwanamuziki mzuri. Is not a single day like ameamka amekuwa mwanamuziki mzuri. Ni process fulani hivi miongoni mwa wasanii ambao walishinda pia kwenye moja kati ya mashindano ambayo yalitokea kipindi cha nyuma na akafanya vizuri. Harmonize hajamsahau Kayumba, amechukua pia Maarifa, wanajiitaga Kibaha Finest. Hii list hii ambao unajua pia na wewe umepata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Ukiingia kwenye page ya Harmonize pia utakutana nayo kwa sababu tayari ameiposti. I know ya kwamba utakuwa umepata ya time ya kuweza kuipitia, lakini inawezekana hujasoma baadhi ya wasanii ambao amewaalika. Kaa kwa kutulia, nikusomee kwa mfululizo alafu uweze kuona wasanii gani kutokea Tanzania ambao utakutana nao wewe ambao utatoa kiingilio chako cha pesa. Yupo Mon Central Zone, yupo Dulla Makabila, Maarifa nishamtaja, Kayumba nishamtaja, Baddest, lakini pia tunaye Kinata MC. Nadhani unajua huyu ni miongoni mwa watu ambao ameimbaga muziki wa Singeli ambao una kizungu ndani yake. Ninaye pia Shoru Mwamba, lakini naye AT kutokea Zanzibar ataiwakilisha Zanzibar. Huku bara yupo MC Bara, nadhani MC Bara tunafahamu. Yupo Kusa, moja kati ya watu ambao wanaoshikilia moyo wa Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel hapa umwambii kitu. Ninaye pia Stamina, ninaye mwanamuziki kutokea hapa hapa Tanzania, lakini pia ni wanamuziki tunawaita kwa pamoja Mabantu, moja kati ya kundi ambalo Harmonize analitaga Street Kings kwa Tanzania. Street Kings, wafalme wa kitaa, Mabantu themselves. Lakini pia tunaye legend fulani hivi Benny Paul Benny Wiz. Tunaye pia mtu mwingine anaitwa Yared, bwana, ili jina limekuwa ni gumu, nitalisoma baadaye, au sio? Lakini pia tunaye Amber Lulu, nadhani tunamfahamu vizuri, huyu ni mrembo wa Nimeachika. Tunaye Sarafina na tunao Blue Melodies, lakini pia tuna wasanii wengine wakubwa. Naomba nikusomee kwa sababu kwa namna ambavyo alikuwa ameiweka kwa upande wake ni kwamba amegeneralize bila kutuambia huyu ni wa nchi gani. So nakuwa anasoma na ruka baadhi ya watu ambao unajua hawa ni wa nchi fulani hivi na wako wametune in kupitia HBTV pia. Najua pale Uganda ninapomzungumzia Eddie Kenzo in the house, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao atakuwa pia amepata time ya kuweza kushiriki pale. Eddie Kenzo atakuwepo kutokea nchini Uganda, lakini pia kwa Tanzania sikumtaja Marioo Toto Badi, moja kati ya waimbaji ambao this time around, by the way, Marioo amekuwa ni kipenzi cha warembo, dada zangu fulani hivi ambao wanapenda mziki wa Marioo wamekuwa wakienjoy sana, so atakuwepo pale mzee ana mkali wa singo ya wanaitage Amore, lakini pia ni moja kati ya wakali wa nyimbo nyingi sana. Nadhani Marioo, hey, sijajui itakuwaje baada ya miaka 5, uwezo wake itakuwa ni hatari sana. Kutokea nchini Kenya 254, nadhani mmekumbukwa ndugu zangu, najua hapo mko wengi sana ambao wametune in pia. Tunaye Otile Brown, nadhani ndio msanii pekee ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuasi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa upande wa wasanii ana followers ambao wanamfuatilia, lakini kwa upande wa mtandao wa YouTube wanasemaga subscribers. Kwa nchini Kenya, Otile Brown amefanikiwa kuwa na subscribers zaidi ya 1 million, na hii naomba mjipigie tu makofi watu wangu wa Kenya, wale ambao mnapatikana Ambu, mnaopatikana Mombasa, mnaopatikana Nairobi, mnaopatikana milima ya Kenya kule ambapo Uhuru Kenyatta leo akasema ataanza kumsapoti wa upinzani. Wakenya niambieni bwana, mmejipanga vipi kuongozwa na upinzani? Hatari. Kutokea nchini hii tunasemaga ni nchini Nigeria, West Africa, tunaye Skales ambaye anafanya vizuri kwa ushirikiano wa Konde Gang pia, na ni miongoni mwa watu ambao wataperform pia kwenye hili tamasha. Lakini pia ukiachana na hao, kwa Tanzania kuna mtu ambaye nilimruka na sikutakiwa kumraka. Tuna Diana Nyange ataperform pia pale na ni miongoni mwa watu ambao tunategemea kupata ya time ya kuweza kuwaona. Konde Gang themselves in the house pia amepata ya time. Tunaye Ibra, tunaye Angela na I can say tunaye pia Chidi. Nadhani wote kuanzia Kiri, Angela herself, tuja kumzungumzia pia Hamo kwa sababu ndo head of everything, atakuwa pale. Unaweza kuona kwamba hili tamasha lishabeba idadi kubwa sana ya watu ambao wataenda pale. Nikusomea haraka haraka ambao wamesha confirm. Harmonize namba 1, Eddy Kenzo namba 2, Marioo namba 3, Skales namba 4, Otile Brown namba 5, Diana Nyange namba 6, Ibra namba 7, Sat B namba 8, John Flog sikumsema jamaa ida. Namba 9 tunaye Big Fizzo namba 10, Fiki Fameika namba 11, Angela namba 12, Bless Melodies namba 13, Amber Lulu namba 14, kuna Varedinegu, bwana, nadhani sijajua mimi ndo nakosea kusoma ama wao. Ameandikwa Varedinegu. Huyo pia amekaa hapo. Benny Paul Mabantu, Kiri Sarafina, Chidi Stamina, Kusa, MC Bala, Ai bwana, Sholo Mwamba, AT Kinata, MC Dulla Makabila, Moni Central Don, Baddest Kayumba, Maarifa, Lody Music, Mzee wa Bwaxi, bila kumsahau Awilo Longomba, moja kati ya watu ambao wameweza kwenda vizuri na Harmonize. Hiyo ndo balaa ambayo Harmonize ameweza kuiandaa kwa mwaka 2022 kupitia inaitwa AfroEastCarnival. Lakini pia ningekuwa najaribu kuangalia namna ambavyo imepangiliwa hapa na rangi yake fulani hivi ya chama fulani hivi. Endelea kuwa Samia Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia updates zingine ambazo zitakuwa nimesogeza kwa ajili yako. Unalipi umejipanga nalo kwenye hii AfroEastCarnival ya Harmonize? Niambia kwa njia ya comment and I will be there for you. Hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.